Kwa Yesu.
Mbona shangwe hazitoshi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambaye hana shida ya miguu asimame kwa miguu yake. Siku ngapi ukihesabu? Moja. 100. Ay. Haleluya. Mwambie tabasamu kwa Bwana. Ongeza shangwe na vigelegele tena kwa Yesu. Alafu inua mikono yako miwili juu.
Mwinulie tena Bwana mikono yako juu tu. Ni vizuri kama ukiacha umaarufu wako nyumbani. Ni vizuri kama ukiacha huduma yako nyumbani. Ukienda mbele za Mungu, njoo kama ulivyo. Njoo tu kama ulivyo. Hata kama unajua zaidi ya wengine. Hata kama una maduka mtaa mzima zaidi ya wengine. Njoo kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako tu Bwana. Tunavua taji zetu na vitu vya thamani, tunaweka chini ya Bwana, ili wewe uinuliwe juu na kuongezeka sana. Karama zetu na vipawa ni nini mbele zako? Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mwambie wa kuabudiwa
Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe
Yesu, heshimiwa wewe, wa kupewa sifa
Wa kupewa sifa utukufu ni wewe
ni wewe, ni wewe, ni wewe Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili
wastahili Bwana heshima zote.
zote.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
wastahili heshima zote. Tena nani kama wewe? Hakuna wakuu
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
ni wewe. Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Hatuna mwingine zaidi yako Mfalme, wa kulinganishwa nawe wewe Bwana. Umesema wewe niliko ambaye uko ndiwe Mungu. Ukisema ndio, hakuna awezaye kupinga. Ee Mungu, nani kama wewe
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Yesu? Wewe Baba, tunakuamini peke yako. Ee Mungu, hatuna Mungu mwingine
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
wa kukulinganisha naye. Ee Mungu, Ee Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili Bwana. Bwana wewe, Bwana wewe.
wastahili heshima zote.
Kama unajua ukuu wa Mungu ndani yako, hebu fungua kinywa sasa, mwambie Bwana unastahili kuliko miungu yote. Fungua tu kinywa chako, anza kumpazia sauti yako, anza kumwambia maneno mazuri. Ni baba yako mzuri huyo, ni Mungu anayesikia na kujibu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Mwambie Yesu heshima. Yesu astahili wewe, mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa. Yesu astahili heshima tena. Yesu astahili heshima. Tunainama, Yesu wewe, twainua mikono. Mwinulia mikono yako Bwana tu, mwinulia tu mikono yako juu. Tunainama, tunainuka mbele zako, twainua mikono. Hey! Endelea kumwadhimisha tu, endelea kuliadhimisha jina kuu. Umekirimiwa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina lako kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba wewe ni Bwana. Baba, tunaliabudu jina lako. Tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea, tunakuabudu, tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea, tunakuabudu, tunapiga magoti. Kama unamheshimu Mungu, piga tu magoti hapo. Tunanyenyekea, tunavua maarufu wetu, tunavua vyeo, tunapiga magoti, tunasujudu.
Ni zako Yesu, umeketi kwenye enzi yako mbinguni. Serafi na makerubi wenye heshima kuliko sisi wanakuabudu mchana na usiku. Sisi ni nani Mungu tusikuabudu wewe Bwana?
Takatifu, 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 Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, hakika ni wewe tunayekuabudu, tunayekutukuza.
Orabos. Pokea utukufu Bwana, pokea utukufu.
Sifa ni zako, tukuzo ni zako, Mungu wa milele yote, Bwana wa utukufu, kwa Yesu Kristo mfalme, mfalme, mfalme. Tazama umejaa na uweza mkuu na jeshi la malaika. Tazama umejaa na rehema na neema. Nguvu zote za yule mwovu adui, kwa jina la Yesu nakatilia mbali kila namna ya giza inayosimama, inayofuatilia watu wako, ile roho ya uasi na udanganyifu namkemea. Bwana utukuzwe wewe, mioyo ya watu wako Bwana, pokea maombi yao Baba, pokea ibada yao, sifa na utukufu ni zako. Asante Yesu, kwa jina la Yesu tawala roho wakati wote, wakati wote, kwa jina la Yesu, damu yako inene mema. Oh, ndiyo Bwana. Amen, amen, amen. Tumpe sifa yeye astahiliye kusifiwa, astahiliye kuabudiwa. Malaika wanainuka, wanainama, wanasujudu kwake. Nasi Baba tunaungana. Hosana, hosana, hosana. Masia, Masia, Masia. Yekendere semas ridebos i ekos es yababus. Oh. Baba, tufundishe tena watoto wako kwa Roho wako wa milele Yesu. Amen. Haleluya. Mbarikiwe na Yesu wa Nazareti aliye hai, mtenda miujiza, Bwana wa utukufu. Sema amina. Haleluya. Ni neema tena katika usiku wa leo. Karibu sana sana sana, na Yesu aendelee kukuangazia, nayo nuru yang'aa gizani mote, wala giza halikuiweza. Wote wanaomwamini wanapokea nuru, nuru ya kweli kutoka kwa Yesu Kristo. Haleluya milele. Nakukumbusha kwamba huduma hii ipo kwenye YouTube channel. Ukiandika pale kwenye simu yako Elimlinzi Mbise utatupata kwenye YouTube channel, na ukishaipata hiyo kumbuka kusubscribe kwa utukufu wa Yesu, na pia utaendelea kutupata ukifanya hivyo. Karibu sana na Bwana Yesu akubariki. Haleluya, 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 haleluya. Usiku wa leo kuna mwaliko mzuri, kuna ujumbe mzuri, kuna wito mzuri. Yesu ana wito mzuri, Yesu ana ujumbe mzuri, Yesu ana mwaliko mzuri. Sasa kumwambia jirani yako, Yesu ana mwaliko mzuri, Yesu ana ujumbe mzuri, Yesu ana wito mzuri, wenye baraka tele, wenye mafanikio tele, wenye amani tele, wenye kushinda sana na zaidi ya kushinda. Haleluya! Popote unaposikia sauti hii, ukiwa kitandani, pengine katika udhaifu, au tu kwa sababu imekuwa hivyo, ukiwa kwenye biashara, barabarani, ulipo saa hii, basi pokea sauti hiyo katika jina la Yesu. Nami nakuletea ujumbe huo kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na ya kwamba Yesu ana mwaliko mzuri sana wa kipekee. Jioni ya leo unakumbushwa tena, unakumbushwa tena. Nitasoma Mathayo. Basi tukasikilize neno la Bwana sasa, tuweke utulivu tusikie maandiko matakatifu. Mathayo 11, nasoma mstari ule 28.
Tunaomba maongezi mengine yanyamaze, tuko ibadani sasa. Haleluya. Maongezi mengine yaishe, tusikie neno la Bwana. Tunamheshimu Yesu, wala sio mimi, Yesu tu. Amen. Haleluya. Ninasoma Mathayo 11:28. Mwaliko wa Yesu ni huu. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Aha. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen. Haleluya. Unakumbuka mwaliko huu? Unakumbuka wito huu? Unakumbuka ujumbe huu? Unauchukuliaje? Unautazamaje? Roho Bwana akufunulie tena kwa namna ya kipekee kabisa. Yesu ana upendo wa ajabu sana, wa kipekee sana. Yesu ana huruma ya kipekee sana na fadhili za kipekee sana. Yeye ni mdhamini wa agano lililo bora zaidi ya maagano mengine yoyote. Kuna watu wanakosea sana kumlinganisha Yesu na mitume waliowahi kutokea katika hii dunia. Wanafanya makosa makubwa mno, tena mabaya kabisa, na hiyo ni dhambi mbaya sana, kwa sababu Yesu ni wa kipekee. Unajua Yesu ni njia ya kweli na uzima. Hakuna mtume na nabii yoyote anaweza akawa njia ya kweli na uzima. Yesu ni Bwana wa mabwana. Hakuna mtume yoyote anaweza akawa Bwana wa mabwana. Yesu Kristo ni Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho. Hakuna mtume yeyote wala nabii anaweza akawa Alfa na Omega, ila Yesu peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndipo Yesu anaonyesha kwamba yeye ana upekee tofauti na mwanadamu wa kawaida, japo alionekana katika sura ya kibinadamu. Sikiliza, Yesu ana mwaliko huu na ujumbe huu, anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote. Yesu sio mbaguzi, Yesu sio mbaguzi. Japo leo wengine tuliomwamini tumekuwa na ubaguzi fulani. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote nyote. Alafu anaowaita ni watu wanaosumbuka, watu wanaoteseka, watu wanaoteswa, watu waliofungwa, watu walioonewa. Yesu Kristo ana wito, ana mwaliko kwa watu wote waliofungwa, wanaoteswa, wanaoonewa, ambao wamelemewa. Sasa sikiliza, mtu aliyelemewa na mzigo, hata uso wake unabadilika, unakuwa na kukunjamana, sura yake haikai sawasawa, kwa sababu amelemewa. Ndipo Yesu anaona, kwa sababu ana huruma na rehema, anasema jamani, njooni kwangu ninyi nyote, ninyi nyote, ninyi wote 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 mnaosumbuka, wote mliolemewa. Watu wamelemewa na mizigo ya namna mbalimbali, mizigo ya kila aina imelemea watu kwenye maisha yao. Mioyo imelemewa, akili zimelemewa, nafsi zimelemewa, watu wamelemewa. Kuna mizigo wanayo, kuna vitu vimekaa ndani ya mioyo yao, kuna vitu vimekaa kwenye nafsi zao, kuna vitu vimekaa kwenye maisha yao. Yesu wa huruma, Yesu wa rehema, Yesu mponyaji, Yesu mwenye uweza anakuita wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe dada, wewe mtoto, wewe uliye katika giza. Giza ni mzigo, na mzigo ambao ni mbaya kuliko yote ni mzigo unaoitwa dhambi. Dhambi ni mzigo, dhambi ni mzigo mbaya ambao umelemea watu na unatesa watu. Wengine wameanguka, wengine wameshindwa kuinuka, wengine wanalia, wengine wamekaa na uchungu, lakini Yesu wa huruma na rehema anasema njoo. Umelemewa na kitu gani? Yesu anasema njoo. Yesu angalii wingi wa dhambi, Yesu angalii wingi wa mzigo wala ukubwa wa mzigo. Yeye ameita wote wote wote, njooni kwangu nyote, wote, haijalishi wingi wala ukubwa, anaita njoo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Yesu anaita njooni wote, wewe ulielemewa na dhambi, wewe ulielemewa njoo, wewe ulielemewa na uchungu na hasira na kutaka kulipa visasi, hiyo kazi ni adui, usifanye hayo. Yesu anasema njoo, yeye ndiye mwenye kulipa kisasi. Wewe usilipe kisasi, utaharibu. Acha Bwana alipe. Njoo, mpe Yesu huo mzigo. Haleluya, haleluya. Sikiliza, watu wengine wamelemewa na mawazo mengi, wameshindwa wapate wapi msaada. Yesu ni mfariji, tena ni mshauri wa ajabu. Isaya 9:6 ukisoma anasema ni mshauri wa ajabu. Hey, yani kwa Yesu hakuna kitu inakosekana, yeye mpaka ni mshauri, hatakushauri. Umelemewa na mawazo mengi ndani ya moyo, Yesu atakushauri. Ukirudi kwenye Mathayo tuliosoma, anasema nitakupumzisha. Haleluya. Pumziko la kweli liko ndani ya Yesu. Pumziko la kweli liko ndani ya Yesu. Haleluya. Pumziko aliko kilabuni. Kuna watu wamepata shida kwenye ndoa zao, wanaona pumziko ni kwenda kilabuni au ni kwenda kwa vimada, ni kwenda kwa kahaba, anafikiri huko anapata pumziko. Umeenda kuongeza mzigo mbaya zaidi, we utavunjika. Leo hiyo tani italemewa. Unajua gari kishalemewa maana yake inakatika, kuna vyuma vinakatika. Sikiliza, ulienda kwa makahaba, uliyetoka nje ya ndoa kwa sababu kuna jambo limekusumbua kwenye ndoa, usifikiri unaenda kupata raha, umeenda kujitwisha mzigo zaidi. Bora umkimbilie Yesu, mwambie Bwana, naleta mzigo ulionilemea, nimelemewa Bwana, nimelemewa. Naomba Bwana unitue mzigo ulionilemea, kwa sababu wewe umesema njooni nami nimekuja. Yesu atakukubali. Haleluya, haleluya. Watu wa Ruaha, asifiwe Yesu. Umelemewa na nini? Ni mzigo gani umekaa ndani yako au juu yako? Yesu anasema njoo, nitakutua huo mzigo. Akishakutua huo mzigo, anasema nitakupa mzigo ulio mwepesi, anakupa na nira iliyo laini, alafu na raha nafsini mwako. Amen, amen, amen. Haleluya. Ninampenda Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa utukufu, Mungu mkuu na Mwokozi Yesu Kristo, ninampenda. Wengine wanakataa si Mungu, mimi nasema ni Mungu. Hata dunia yote ikatae, mimi nasema yeye ni Mungu, Bwana wangu na Mwokozi wangu, ameniokoa, ameniponya. Acha wanaobisha wabishe, hatuwezi kumlinganisha Yesu na chochote. Hakuna yeyote wa kulinganishwa naye. Yeye ni Bwana anayesema njoo ulielemewa kijana, kijana ulielemewa. Wengine uchumba umewalemea, amekuwa na mchumba wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa saba. Nenda kwa Yesu akutue mzigo. Inawezekana umebebeshwa roho ya kukataliwa. Yesu ataiondoa roho ya kukataliwa. Yesu ataondoa huo huzuni. Yesu anatupatia raha ya kweli. Haleluya. Narudia kusema raha ya kweli iko ndani ya Yesu. Pumziko la kweli liko ndani ya Yesu, haliko kwingine kokote. Kwingine ni mateso na maumivu na mahangaiko na shida na taabu. Kwa sababu Yesu anasema jamani, njooni, njooni, njooni. Wewe unayesikia popote ulipo, njoo, usiendelee kuteseka. Yesu ni wa rehema sana, wala hajasema kwamba mwenye wingi wa dhambi fulani hatakubaliwa, lakini anasema wote watakubaliwa. Haleluya! Na kuondolewa dhambi zao. Na Yesu hakuja ili dhambi ziendelee kukaa, amekuja ili dhambi iondoke kwa mtu, huyo mtu awe mtakatifu, amtumikie Bwana, amtumikie katika utakatifu. Wengine wanasema usinihukumu, Yesu si alikuja kwa ajili ya wenye dhambi? Yesu hakuja kwa wenye dhambi wakae na dhambi. Yesu alikuja dhambi iondoke. Yesu alikuja uchafu uondoke, watu wawe safi mbele za Bwana. Haleluya! Kwa hiyo usiendelee kujifariji kutenda dhambi. Yesu anataka dhambi iondoke. Angalia Isaya 1:18 na 19 na 20. Isaya 1:18. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Sasa sikiliza, mwaliko wa kubembeleza ni sasa. Sasa tuna mwaliko wa kubembelezwa. Yesu anabembeleza sasa, lakini Yesu huyo huyo anasema iko siku inakuja, itakuwa ni kilio na kusaga meno, na milango ya neema itafungwa. Mlango wa neema utafungwa, hakutakuwa tena na ruhusa wala kukubaliwa katika kusema natamani kuokoka, natamani kuingia kwa Yesu. Ndio sababu hapa Biblia inasema sasa njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu hata kama ni nyingi sana zitaondolewa. Anasema kwamba zitaondolewa, na Yesu anasema atatupatia na raha nafsini. Wengine wakamwambia, wewe unapata wapi mamlaka ya kuondoa dhambi? Akamwambia, nina mamlaka mbinguni na duniani ya kusamehe na kuondoa. Hey, haleluya! Kwa Yesu Kristo tunapata ondoleo la dhambi. Amen. Amen. Sema amina tena. Yesu anaita, Bwana anaita, njooni tusemezane. Njooni tusemezane. Semezana na Bwana. Mwambie Bwana, dhambi yangu ni 1, 2, 3, 4, unazijua, nami nasema mbele zako Bwana nitakase, atakutakasa. Umelemewa na nini? Wengine wameelemewa na mapipa ya pombe. Hayo mapipa ya pombe achana nayo, unajiongezea mizigo, na nikwambie unachokipanda utakivuna. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atavuna. Angalia usiendelee kunywa pombe, unajirundikia mapipa kwa mapipa, baadaye ni mzigo ambao hauna jinsi utaweza kubeba, utakutesa. Hata sasa unakutesa. Basi Yesu anasema njoo, wewe uliyejirundikia mairizi kibao, chale chale kwenye mwili kibao, matambiko kibao. Yesu anakuita sasa. Umeteswa na dunia, umeteswa na waganga wa kienyeji, umeteswa na wachawi, mateso hayo mpaka lini? Yesu anasema njoo, unayeteseka njoo, njooni kwangu ninyi nyote. Yesu anataka wote wanaokubali waende naye kwa huruma na rehema, atawapumzisha. Amina. Haleluya, haleluya. Yesu ana pumziko. Umelemewa na nini mpendwa? Yesu atakupumzisha leo, akupumzishe, akuondolee mateso na maumivu na vifungo na mahangaiko kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Haleluya. Wengine wanateswa na watoto wao, wamelemewa kweli kweli. Peleke msalabani huyo mtoto, mwambie Bwana, namleta kwenye msalaba, sitaki aendelee kulemea moyo wangu, natamani aponywe, natamani umbadilishe tabia, geuza sura yake, geuza ufahamu wake, geuza nafsi yake, mbadilishe Bwana, akutumikie wewe. Hukumleta awe muharibifu kwenye dunia, hukumleta awe kitu cha ovyo katika dunia, lakini ulimleta kwa kusudi. Na wewe unanisikia, Mungu alikusudi kwa kusudi jema, sio baya. Tazama, Mungu anawawazia watu wote yaliyo mema, ila watu wanawaza yaliyo mabaya. Usiku wa leo, popote unaponisikia, unawaza nini juu ya Bwana? Mawazo yako ni nini? Na moyo wako umetawaliwa na nini? Moyo wako ingekuwa heri leo usiwe mgumu tena, ukauacha Bwana akupe nira laini na mzigo mwepesi na raha, raha, raha ya Bwana, raha ya Bwana, raha ya Yesu, raha ya Yesu, raha ya Yesu. Haleluya! Pata raha ya Bwana Yesu, pata kicheko cha Bwana. Ninasikia raha ndani yangu. Unajua, naweza nikahubiri mpaka saa 6 usiku kwa sababu Bwana amenijaza tena, Bwana amenishibisha tena, nina raha ndani yake, uweza wake na nguvu zake. Haleluya!
Pokea raha ya Bwana Yesu, pokea raha ya Bwana Yesu mama, pokea furaha ya Bwana na kicheko cha Bwana. Wacha Bwana akushangilize na wewe, wacha Bwana akupe raha na wewe, akufurahishe maisha yako. Usilemewe tena, usiendelee tena kusikitika na kunyong'onyea. Tunatakiwa kuishi katika raha na furaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna raha ndani ya Yesu. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu. Hey, haleluya, haleluya. Yesu anasema njoo. Kijana wa bodaboda, umefanya kazi hiyo ngumu, alafu sasa kuna dada anakuitaita, anakwenda kula pesa zako, umelemewa kijana. Yesu akutoe mzigo. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu. La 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 jamani.
Kweli jamani,
Simama tu.
oh, oh, lulu, oh, oh, lulu, oh, lulu, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani. Oh, oh, lulu, oh, oh, lulu, oh, lulu, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani, lulu.
Ndio.
Oh, oh, lulu, oh, oh, lulu.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Yeah.
Kweli ndani ya Yesu jamani, iko raha ya ajabu, iko raha ya kweli. Wewe weka moyo wako tayari. Haleluya, haleluya. Ni saa nzuri ya maombi. Nani hajaokoka? Nani hajaipata raha ya Yesu? Yesu akupe raha. Kuokoka ni raha jamani, kuokoka ni raha. Ukitaka kujua ni raha, kaangalia watu walio kwenye dhambi, watu wanateseka, watu wamelemewa, watu wanapata shida. Mshukuru Yesu uliokoka. Hatujivuni wala usijivune. Tolea hata Bwana sadaka kwa kufurahi kwa habari ya wokovu, kwa neema ya wokovu. Ambaye hajaokoka nyosha mkono tuombe. Ambaye hajaokoka nyosha mkono. Yesu anakuita. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuona matendo yako, njia zako, hali yako. Kama hujaokoka nyosha mkono tuombe sala hii pamoja na Yesu akaingie ndani yako usiku wa leo. Kama upo na hujaokoka, karibu niombe pamoja na wewe. Kama upo karibu. Naona hakuna. Tunaingia kuomba. Kama kuna shida pia inakusumbua, kuna jambo linakutesa, basi sogea huko mbele, tutakuombea. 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 Jina lake Yesu tamu tukilisikia. Chukua na sadaka yako.
Utupoza tena
Waliojiandaa kwa sadaka, karibu kwa sadaka. Karibu kwa sadaka.
jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena mutu hutuondolea. O jina lake Yesu tamu
Tena
Waloutibika
Haya chakula njaani pia raha
chakula, raha
Tukichoka
hiyo raha,
tena jina hili ni msingi ngao
ngome mwamba,
tena kwa linapata wingi kwangu
kwangu ni
ai kwangu ni akiba
kwangu ni akiba, kwangu ni
ai kwangu ni akiba
kwangu ni akiba,
oh
kwangu ni akiba,
oh kwangu ni akiba
kwangu ni akiba,
kwangu
kwangu ni akiba,
kwangu ni akiba
kwangu ni akiba,
haleluya.
kwangu ni akiba.
Roho iliyoumia
roho iliyoumia kwalo
kwalo inatibika.
Kwalo hutibika.
ai chakula njaani pia ni raha
Tukichoka
jamani, roho iliyoumizwa kwalo
hutibika.
hilo jina ni chakula njaani pia ni raha
Tukichoka
tukichoka
tukichoka,
oh,
raha tukichoka,
hilo raha tukichoka
raha tukichoka,
raha ai raha tukichoka
tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka.
Neno ya milele, raha na amani ya kweli ikawe ndani ya watu hawa, ikawe ndani ya watu hawa, ikawe kwa watoto, ikawe katika mji huu, watu waliolemewa na dhambi, waliolemewa na uchawi na uganga, waliolemewa na mabaya, waliolemewa na magonjwa, waliolemewa na vifungo. E Bwana, neema yako Yesu na nguvu zako Bwana, wakaondolewe sasa huo mzigo mzito, wakaondolewe huo mzigo mzito, wakapewe raha nafsini mwao, wakaponywe nafsi zao, wakashibishwe mema ya Bwana, wakaone furaha iliyo katika wewe, wakaone uzuri ulio katika Bwana, wakaone uwezo ulio katika wewe, katika jina la Yesu. Vijana wanaoteswa na kuhangaishwa na dunia, Yesu kawape raha ile, Yesu kawape neema ile, Yesu kawainue kwa mkono wako, Yesu kawaguse kwa uweza wako, wapate kukuelekea wewe, wapate kuponywa nafsi zao, wasilemewe tena, wasiteswe tena. E Bwana, rehema zako na zije, fadhili zako na zije, katika jina la Yesu Nazareti. Paza sauti nami sema, e Bwana Yesu, maisha yangu yote yakawe rahani mwako, yakawe rahani mwako, yakawe rahani mwako, nikakutumikie kwa furaha.
Rahani mwako, yakawe rahani mwako, yakawe rahani mwako, nikakutumikie kwa furaha.
Naiomba ile nira kila siku, nira ya Bwana, nira ya Yesu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, nikawe na nira ya Bwana, nikawe na nira ya Bwana, nira ya Yesu na mzigo wako ulio mwepesi.
Naiomba ile nira kila siku, nira ya Bwana, nira ya Yesu.
Nisaidie Yesu, nijaze Bwana uweza wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni mwema sana Bwana wangu na Mwokozi wangu. Weka mkono kwenye moyo wako, sema: Bwana Yesu, nijaze tele furaha ya kweli, amani ya kweli, nijaze katika moyo wangu, niende katika njia yako, katika sheria yako, Kwa Roho Mtakatifu kila wakati. Yesu niguse, Yesu niponye, ponya na wengine wenye huzuni, wenye mateso kwenye mioyo yao, waponye Bwana. Nyumba yangu yote iponye Bwana kwa neema yako, wasilemewe tena, wasihuzunike tena, wasifedheheke tena, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ile raha, ule uponyaji, fadhili zako na ziwe nasi na familia zetu na ndugu zetu na Ruaha yote, kwa jina la Yesu, mpaka kule ng'ambo, kwa jina la Yesu. E Mwokozi, na kuhitaji Bwana, tupe raha nafsini, ponya moyo wangu, ponya nafsi yangu, ponya watu wako wenye maumivu, wenye maumivu na machozi na misiba kwenye mioyo yao. Yesu aponye, Yesu aponye waliolemewa na mizigo ya dhambi. Yesu watue, uwaondolee, uwaondolee kwa jina lako, kwa uweza wako, kwa nguvu zako, katika jina la Yesu. Na kutegemea Bwana, mfalme wangu, Mwokozi wangu, kwa jina la Yesu, amen. Mpe Yesu shangwe, mpe Yesu shangwe. Na Bwana akubariki, na Bwana akushibishe mapenzi yake na nguvu zake, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Utuondolea,
Utuondolea,
tena utuondolea,
utuondolea. Haleluya, haleluya. Bwana awabariki. Huu ni wito mkuu kwako, kama tunavyoendelea kusema, Yesu Kristo ameupenda ulimwengu, ameupenda hata Ruaha Darajani. Isingeitwa Ruaha Darajani kama wewe usingelikuwepo, kwa sababu wewe unayenisikiliza upo, ndio maana Ruaha Darajani inafahamika. Unaitwa kwa Bwana kwa wito mkuu wa kubadilishwa. Siufanye moyo kuwa mgumu. Hii ndiyo saa yako ya kubadilishwa kwako. Maneno haya ni amina na kweli. Ukiyachukua na kuyaweka moyoni, hautabaki kama ulivyo. Chukua hatua, na Bwana akubariki sana. Tunawashukuru wote ambao wameendelea kusikiliza. Kama tulivyoanza ya kwamba chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno linaloendelea kunenwa hapa ni kwa ajili ya watu wote, kabila zote, dini zote, na wasio na dini wote wanapaswa kusikiliza neno la Bwana. Basi nikutakie usiku wa amani. Kesho ni Jumapili, wengi asubuhi tutakuwa katika nyumba za ibada. Tunakualika katika nyumba za ibada, fike mwabudu Mungu vizuri. Lakini jioni tutakutana tena hapa saa 9 kuendelea na mkutano huu. Na Bwana kujalie neema.